Je,
E bwana, na kufunika ni ya zamani, unaisikia hata quality yake kidogo sio kama kisasa hivi ya nini, unajua eh?
nakufunika. Yeah, bana. Shaki huyo. Du, kweli hapo umenigusa. Single yangu ya kwanza hii ilikuwa ni Nakufunika original.
Origin.
Remix nikafanya na Mapacha. Ilikuwa original Shaki wa Mandugu Digital, mdogo wake Ambrose Dunga.
Yeah.
Tumeifanya wapi? Studio moja pale chini mitaa Kilango hivi, kama unataka kwenda Urafiki. Msimamizi wa studio hiyo kwanza alikuwa Mox, mchizi Mox.
You can feel up inakuwaje?
You can feel it. Yeah. Ilikuwa hatari. Shaki alitugongea madude mengi. Nakumbuka mimi nilikuwa nafanya kazi stand ya Arusha. Kwa hiyo nilikuja tu kwa ajili ya kurekodi. Baada ya kurekodi, yani hiyo kuiacha ifanywe mixing, nimemwacha mwanangu mmoja, unamsikia hapo namtaja Anako, Dreda Ali.
Yeah.
Anako ndo amebaki yeye na Joe Makini. Makini naye amebaki da. Mchizi anasimamia mixing yangu.
Yeah. Kwa hiyo wewe ukaingia mitini.
Hapo ile studio hivi. Mimi nikaenda kwa nikarudi kazini kwanza Arusha. Akiboa.
So na kufunika tunaweza kuhesabu kama ni single yako official ya kwanza kabisa.
Yes.
Ya kwanza eh?
Kama Lord Eyes ndio.
Kwa hiyo nimeipatia hiyo, nimeipatia.
Umepata, yani umetisha. Du, hatari.
Yeah bwana. Na sasa Lord, kwenye hii nikasikia, unajua, hata juzi juzi hapa kwenye Empire nilikusikia ukiachana na ile interview live, kuna ile interview moja ya simu ulikuwa unazungumzia uking na nini, alafu humu umegusia yani mimi ni underground king kwenye line zako na nini.
Yeah. King. At that time, At that time, kwa underground ilikuwa inabidi mimi nitoke ndo wasanii wengine watoke. Kulikuwa hamna mbinu nyingine yoyote.
Watoke.
Yaani kwamba ukigusa umenasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama warning ama ni
Ilikuwa ni kwamba najiona yani kama hivyo vyoo nimeshapewa huku mtaani, nataka tu niende hewani. Kilichobaki ni kwenda tu hewani.
Okay.
Mitaani, kwenye hizo concert, kwenye mitaa, kwa sababu enzi hizo uniambie ni chani, ukinitekenya tu huyu hapa.
Watoto wa mjini wanasema unafuka moshi.
Nafuka moshi, yani nimeiva.
Umeiva. Okay. So I mean ulisema Shakie, but the beat ilikuwa inspired na ilikuwa mwaka gani?
Shaki.
Because kuna ngoma moja ya 50 Cent.
Yeah.
Nafikiri either ni Hate ama Bloodhound, kitu kama hicho mojawapo.
Inapiga kama ina koki za nani hivi, kama mtu ana koki hivi.
Inapiga kama hivyo. Yeah.
Ya, nafikiri umo nani, manake Shaki nilimwambia tu, nataka nilimwimbia kidogo tu, akaanza kupiga.
Ni Hate, eh?
Manake Shaki anapiga vyombo vyote.
Okay. So ilikuwa ni inspired na ile beat ama ilitokea tu mka
Kwa sababu Shaki amekuwa mbele ya muda kishenzi, na hata akiwa inspired sehemu inabidi uwe mkaguzi sana ndo ujue.
Kama nilivyokagua mimi hapa.
Lakini that time ni kweli 50 Cent alikuwa Get Rich or Die Trying ilikuwa out na ilikuwa inafanya makubwa.
Get Rich or Die Trying. Yeah. So
Na ni kipindi cha mbele yake tu hapo hivi kidogo ndo tukapiga hii.
mkapita. So ilikuwa inani disturb. Mimi nilikuwa mtundu sana back in the days, eh.
Yeah.
Nilikuwa dogo lakini nilikuwa na vitu vingi sana vya muziki. Kwa hiyo nikasema, mbona hivi kama zinataka kufanana hivi na nini, but nikawa nasema okay, labda iko inspired na nini, because hata at a time.
Mimi yenyewe baada ya kuirekodi nilifind out, nikaona da, kweli ina mizuka hii.
So you didn't know that. Wewe ulikuwa kujua kabisa.
Sikujua kwa sababu biti yeye alitengeneza, nimemwona akipiga kila kitu.
Ah, alipiga mwenyewe kila kitu.
Kwa hiyo kila kitu akipiga hapo kwenye keyboard kila kitu, kapiga kiki hapo, kupiga nini na hakusample.
All right.
Kwa hiyo inspiration nakubali.
Alikuwa inspired. Yeah, so unaona sema alikuwa inspired na hiyo. All right, sawa sawa. When you listen to this song sasa hivi, nini exactly kinakujia, unakumbuka nini hasa? Because hii ndo single ya kwanza official.
Single yangu ya kwanza nakumbuka hiyo struggle yake kwanza mpaka tu kuirekodi huo wimbo na mpaka kufanikiwa kuutoa. Nakwambia ilikuwa pasito. Yani hadi nimerekodi Nimerekodi na kufunika remix, hii haijatoka.
Bana, kwa hiyo ilianza kutoka,
Na remix ikatoka, hii haijatoka. Ilianza kutoka remix. Imagine nikiona mapacha na kufunika remix.
ndo maana kwenye intro hapo kwa wanasema na kufunika original.
Kufunika original.
Kwamba watu wajue oya.
Na kule kule ilikuwa kama remix original nani na kufunika ile niko na mapacha kama remix.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka hizo hustle.
Ambayo ile inajulikana zaidi unajua kuliko hii. Ile inajulikana sana.
Kwa sababu ile ilitoka kabisa, ilitangulia hata kutoka kabla ya hii.
Yeah. Yeah.
Alafu ile pale nilikuwa pia na mkono wa Downtown Records, D-Money, ambaye at that time tulikuwepo pale, walikuwepo Mapacha, alikuwepo Jose Mtambo, nilikuwepo mimi, alikuwepo Makini kwenye hiyo label Downtown Records.
Downtown, yeah. Okay.
Ndo ambaye nilifanikia kutoa remix ile.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nini kilikuwa kinasababisha hii ikachelewa kutoka?
Kwanza ni kila kitu na navyokuambia, yani nimerekodi alafu nikakaa kama wiki nzima ngoma kumixiwa yenyewe inatumia hata mwezi mpaka upate ngoma yako. Kwa hiyo nikamwacha mwanangu yule Aldredi Ali Anako, nimemwacha da ili asimamie hiyo mixing, yani aende akaziulizie kila wakati, akiambiwa kesho kutwa aende, usipoenda haimalizi huo wimbo, unajua.
Kwamba bana, yeah, sure. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ilichukua muda na mpaka pia ilipoisha hata hiyo connect ya kuachia wimbo ni ngumu, yani unaifikishaje redioni? Sio sasa hivi unatuma nini nini nini, una post una nini, ma email manini.
Yeah. Ma email manini
Ilikuwa ni tabu, ni lazima ukampe mtu mkononi hivi, ukampe uifikishe hivi ta.
Mkononi uifikishe. Yeah.
Na unamfikiaje huyo mtu? Yani unajua mfano msanii kutoka Dodoma huko ama Mbeya ama Kigoma. Tambo hicho, yani anakujaje alete singo yake ichezwe EFM at that time? Unajua hivyo.
Lazima atimbe, yani atimbe afike kwa mjomba kidogo, kwa ndugu nini au mshikaji.
Ni struggle, lazima atimbe na akimbizane sana, apige nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kuna changamoto hizo, tulikuwa tunarekodi kwa tabu sana. Hapo wakati narekodi huo wimbo nina kama madaftari matatu ya rhymes yamejaa.
Mpaka unarekodi
Alafu daftari zima ni kama liko kichwani hivi. Yaani ukinisimamisha hapo na kuimbia nyimbo 20.
so yani una yeah. Mwana FA aliniambia ukimwambia wewe chana hapo hapo yani.
Hapo nakwambia, hapo umesema hapo na kuimbia nyimbo 20 hapo ziko kichwani na kuimbia chorus full kila kitu.
Okay. Kwa tayari kulikuwa kuna target kwamba mimi ikitokea wameumia.
Yani unasikilizia beat tu na hiyo fursa ya studio.
Yeah.
Studio kurekodi unafukuzia mwezi mzima ndo upate nafasi ya kuingia ukarekodi.
Okay. All right. Sawa sawa. So Lord, sasa this ilikuwa ni ya kwanza, lakini hebu walau kwa kifupi leo, you know, kila rapper aliyekuja kuna kitu ambacho kilimsukuma, aidha kwa kumwona mtu, kuna wengine brothers, kuna wengine labda alimuona rapper fulani na nini, kuna inspiration somewhere ambapo ilipatikana.
Yeah. Yeah. Yes.
Ya Lord Eyes ilitokea wapi?
Lord Eyes kwanza ilianza na kwa mama yangu ile kunipeleka kila Jumapili kwenye bendi. Maikweta, Manyuarusha, ananipeleka kwenye zile nani bendi za mchana.
Okay.
Unajua Jumapili si wanaanza mchana ile, wanaenda mpaka jioni saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 watu wanakuwa wameondoka wote.
Wanaanza mchana, yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kwenye bendi, nikaangalia kina Marijani Rujabu wanaimba huko, ndo nilipoanza kupenda muziki. Nikaenda mpaka darasa la 7, nimemaliza darasa la 7, ule muda tunasubiri matokeo. Hapo nyuma pia katika hiyo darasa la 4, la 5, la 6, anko wangu mmoja alikuwa ni DJ. Alikuwa, yani mwingine ni DJ ambaye sasa hizi yuko Marekani, ambaye alikuwa anakuja Arusha kama kutembea.
Okay.
Alafu mtaa wa nyuma kuna kaka yetu mwingine ambaye ni kaka wa rafiki yangu nasoma naye, anaitwa John Liatu, kwa nyuma hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tuna ma DJ kwangu, anko wangu akija pale ni DJ, kwa hiyo ndo anapiga piga madude ya Kimarekani, anapiga manini.
Yeah.
Alafu na nyuma hapo tuna kaka mwingine ni DJ.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaenda pia madisco yake ile anapiga madisco toto.
Okay.
Madisco toto enzi hizo tunaenda tunapata fursa ya kuona mtu anaenda kuomba mic pale, tumeona mtu akichana kwa DJ pale. So unajua zile za kuomba mic, yeye unachana katikati ya disco linasimamishwa mtu anachana kidogo anapasuka.
Yeah. Anapasuka. Yeah.
Kutoka hapo baada ya kumaliza standard 7 tunasubiria matokeo. Tukawa tuko mtaani ile, tuko mtaani ndo tulipoanza kurap mimi na Spark.
Ah, Spark Dog, okay.
Spark Dog. Maana tulikuwa moja, afu hapo tumemaliza, bahati nzuri tukafaulu wote, tukaenda shule moja.
Ah, okay.
Tulipoenda shule moja, siku ya kwanza ambayo ndo siku ya kwanza ambayo ndo na mimi nimeandika verse yangu, ilikuwa ni welcome form 1 yetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi ndo tunakaribishwa welcome form 1 party. Manjuka tunakaribishwa pale.
Tuwajuka. Yeah.
Nilikuwa nimeenda hiyo shule, shule ni Arusha Seki. Hiyo ni shule ambayo imeibeba rap ya Arusha sana. Maana hapo tulivyofika hiyo form 1 tunakaribishwa, unajua mnakaribishwa mnakuwa mmeshaingia kama miezi miwili hivi, mwezi wa tatu mnafanywa party.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukafanywa party pale, tayari kulikuwa kuna marapa hapo shuleni, kulikuwa kuna kina Jason, kulikuwa kuna Ruff Ned, ilikuwa ni kama marapa wa Arusha nzima wanasoma hapo. Na wengine kuma Chompong walikuwepo, lakini marafiki zao ni hao hapo shuleni kwetu. Kulikuwa kuna kina Brian, kulikuwa kuna Nega B, kulikuwa kuna Msingwa, huyo one of the greatest, ambaye ni studio tu wa kurekodi, lakini ngoma ambazo tulipata muda wa kuzisikiliza ni alikuwa anarekodiwa akiwa kwenye show. Zinarekodiwa kwenye show, unapiga ile recording thing, akiperform alikuwa anabotuka sana.
Yeah.
Kwa hiyo same school. Kwa hiyo sisi tuko form 1, form 2 kuna marapa, form 3 kuna marapa, form 4 kuna marapa.
Okay. Okay.
X Plaster, Rafnel alikuwepo hapo, alikuwa amenipita madarasa mawili.
Okay.
Umeona hivi, Rafnel alikuwepo hapo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni shule fulani ya rap. Kwa hiyo welcome form 1, mimi na Spark tukaomba mic. Form 1 Manjuka tunakaribishwa, lakini tukaomba mic. Kwa hiyo form 2, form 3 walikuwa wanachana pale, form 3, form 1 pekee tuliochana ni mimi na Spark Dog.
Okay.
Tukijiita Flavor Dogs, Isaac Dog na Spark Dog.
Flavor Dogs.
Flavor Dogs.
Okay. Yeah.
Basi kutoka hapo hiyo siku ya Welcome Form 1 tukakichafua pale moja kwa moja, tukawa tumekaribishwa kwenye shule na watu wametumaka kwamba hawa ni rappers.
Ni rappers.
Sasa kutoka hapo ndo ikawa imefunguka, ndo nikawa naandika verse. Kila Jumapili kulikuwa kuna concert Arusha ya MacD, Radio 1, nafikiri unafahamu MacD, Radio 1 ITV.
Yeah.
Alikuwa nzizo anafanya kazi Radio 5 Arusha.
Okay.
Kwa hiyo kila Jumapili tulikuwa tunakutana kwenye concert Metropole, tunakutana kwenye concert BOT. Kama mna concert tunaenda Disco Toto, Cave Disco, the ground Metro hivi.
Kote huko mnaenda kutafuta nafasi tu.
Tukienda hivi tunaomba na maiki. Kwa hiyo ikawa ni kama huruka kila Jumapili, hadi siku zingine mama ananichana nywele ndo mwanae naenda hivyo kwenye show Jumapili, unajua.
So mother alikuwa alishakupa baraka zote.
Alishani bless yeye, akawa yeye ni mchana nywele mwenyewe, maka mimi nimezivuruga hivi, anakuambia wewe bila hivyo, anakamata kichwa.
Yeah. Nice.
Chana kifika mbele huko natia mabandana, nachomeka maeleni, naingia kwenye show, naingia kwenye concert.
Okay.
Huko ndo zilitujenga, tukawa tuna perform kila Jumapili.
Okay.
Kila Jumapili ndo imenijenga mimi na imejenga pia game ya Arusha sana.
All right. Okay. So ladies and gentlemen, we got Lord Eyes bana. Hiyo ni miaka ya awali ambayo alikuwa anatusimulia na umeweza kujua the official first song kabisa na kufunika ambayo aliweza kuiachia. By the way, ukiitafuta kama utaipata utaona imeandikwa Nako Tunako na kufunika, lakini actually ni ya mzee mwenyewe Lord Eyes, ndio ilikuwa official song yake ya kwanza kabisa ambayo walifanya na Shaki. Yeah, ladies and gentlemen, you rocking with the best. Tuko na Lord Eyes hapa leo na tunapiga story. Tuna story nyingi sana hapa zinazoendelea pia. Kuna mwanangu mmoja na story za kinafiki anaitwa Roma, anakuambia story zinazoongelea zikiwa off mic, hizo ndo zenyewe kuliko mbasa. Unaweza kama walizozikosa.
Kama walizozikosa hapa.
Asiaje kushika.
Kuashika kila unaposikia sauti
Sauti hizi hizi.
G-squeeze alafu freeze.
Bwana hatari.
Hatari.
Ili dubwana, umeona?
Ilo dubwana.
Ili dubwana linaitwa. Sasa tayari tumeshamuona Lord Eyes kule ambako alitokea. Story yako na Nako mpaka kuja kufanya hii kazi.
Yeah.
Yeah, ilikuwaje?
Kutoka pale tunapo shule kwenye ile nakufunika original pale nilikuwa nahitaji Nako Tunako wakati watu hawajui Nako Tunako ni nini, lakini kwa sababu Nako Tunako ilianzia Dojo na mimi ndo nilikuwa rapper na founder.
Because ulitaja Nako Tunako kwenye ule wimbo wa kwanza. Na kufunika. Yeah. Ni nini? Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo baadaye tukawa tunaongeza marapa na rapper wa mwisho kuingia Nako Tunako ni Ibra da Hustler.
Yeye ndo alikuwa wa mwisho.
Wa mwisho.
Okay.
Ya, lakini nilikuwa nimeanza mimi Mopisi. Mopisi mjawahi kumuona, msikia, akaja Bunako, then Jinako, then Ibra the Hustler.
Hebu sije kumuona. Okay.
Lakini bado Nako Tunako ilikuwa kama familia, ndio maana ulikuwa unaona nahitaji pale kwenye mambo wangu watu wanauliza Nako Tunako ni nani hao, ni nini?
Ndo nani?
Ndio ikatokea hapo sasa.
So wewe ndo ulikuwa mwanzilishi kabisa.
Ni founder kabisa wa Nako Tunako.
Dojo ilikuwaje mpaka from Dojo ikawa Nako Tunako pale?
Kwa sababu dojo pale tunavyoenda mazoezini huwa tulikuwa tunaenda asubuhi stadium, ndio dojo la kwanza la Nako Tunako baada ya kumalizana na Master Papa.
Okay.
Kwa hiyo dojo lile Nako Tunako sometimes nilikuwa nakaa juu, vijana wakati wamepewa maelekezo wanafanya mazoezi chini, mimi niko hapa juu naandika rhymes labda ama na nini.
Okay.
Kwa hiyo nachana, yani nafanya mazoezi huku nachana, napiga vichurachura nikipumzika na rap. Napiga push up nikipumzika na rap.
Ah. Okay.
Napiga labda ma squat kick manini, ukipumzika nakuwa nachana, yani huku nikitafuta pumzi za michano na nikiendelea kuwa fiti kama self defense.
Yeah.
Kwa hiyo N20 ilikuwa sio tu mambo ya muziki, ilikuwa ndio maana ulikuwa unasikia N20 Soldiers, ilikuwa ni kama jeshi fulani hivi na mimi kama general.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka pale kutoka ile Arusha Second ya kwambia Humwani tukawa Flavor Dogs.
Yeah.
Flavor Dogs baadaye ukaja JCB akatuibukia shule, mimi na Spark tukatengeneza, mimi Spark na JCB tukatengeneza Hardcore Unit. Huo ilikuwa ni crew kubwa sana Arusha, kama nembo ya Arusha hapo kwenye yale mashindano ya kila.
JCB ilikuwaje akawafuata shule?
JCB alitufuata shule baada ya kukutana kwenye maconcert. Unajua concert za zamani zilikuwa zina mashindano mengi. Yaani maana ni mashindano, sijui mshindi atapata hii, mshindi atapata hii, yale mashindano.
Yeah. Yeah.
Baada ya Flavor Dogs kukikimisha sana ule mji, kila kwenye mashindano tunawabamiza.
Okay. Flavor Dog sasa ambao ni wewe na Spark hiyo.
Bamiza. Yes, ndo JCB alikuwa na crew yake inaitwa Medi Crew.
Okay.
Alikuwa na kina Nyange na kina Frosty na kina Azad.
Ah. Okay.
Kwa hiyo kutoka akaja tukatengeneza Hardcore Unit.
Okay.
Hardcore Unit ikawa tena hapo ni mpambano wa X-Plasters, Hardcore Unit, Underground Niggas. Underground Niggas ambao walikuwa ni Stopper Rhyme na mwana mwingine anaitwa Fred Jebi na Ali.
Okay.
Alafu X-Plasters alikuwa ni Zigila na Raf Nelly. Na Raf Nelly, Faza huyo, Faza Nelly, Raf Nelly.
Okay. Faza, yeah. Yeah.
Jason alikuwa kama mwenyewe, Jason mwenyewe, lakini baadaye naye aliunganika kwa mabraza akawa X-Plasters.
Okay. Kwa mabraza, yeah.
Kwa hiyo zikawa hizo ni crew tatu ambayo hapo ukisogea pembeni ndio utakutana na Chompong ambao ni kama mabrother, lakini ule mtiti ama mkikimiano wa zile concert ikawa ni X-Plasters, Hardcore Unit, Underground Niggas. Hardcore Unit, X-Plasters, Underground Niggas.
Kwa hiyo mlikuwa ndo mnachuana sasa.
Ndo michuano ya kila wakati.
Lakini hamkuwa rivals yani ile wa kumaindiana.
Kutoka hapo
Mkawa tu yeah.
ilikuwa tu ni kwenye vipengele tu vya Jumapili ambapo ni show kila Jumapili kuna show tunaenda kukichafua kama mazoezi, lakini hapo hapo wanakuja marapa kila siku kwa kunaongezeka marapa Arusha.
Yeah. Yeah. Mnaenda mnakinukisha. Yeah.
Sasa kwenye Nako Tunako ilifika sehemu watu wakajua mimi nimeacha muziki kwa sababu kama Hardcore Unit kuna mpango ulitokea, ikawa wana tunatakiwa tuimbe kwenye mabaa na bia gani sijui, kuna bia moja nyuma hivi, ikawa tunatakiwa tupite pite kwenye hizi baa tuimbe dili.
Yaani mkawa mmekula dili.
Sasa ile dili mchongo mimi nikawa nang'ang'ania hela nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo wanangu kama ile style fulani wakawa kama wamenibonyeza, wakawa wanaenda wawili.
Kama kawaida. Ambao ni JCB.
Wanaenda wawili, ambaye anaenda Sparky na JCB. Ndo Hardcore Unit.
Wakaona kubonyeza mzee.
Mimi kama nimebonyezwa kiaina hivi, maana nang'ang'ania tuongezewe hela, tujini wanaona bana hela si tukatae, wakaruka nayo. Kwa hiyo at that time Arusha pale wenyewe walikuwa wanajua labda mimi nimeacha muziki ama sichani, lakini kumbe mimi nachana naandika, lakini huwezi kunikuti tu nikishika mic.
Okay. Okay.
Lakini naandika, nafanya mazoezi na nina plan kubwa, game plan.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndo hapo Nako Tunako ilipotokea, manake baada ya ile pale JCB alienda hivi akawa ndo hivyo na Spark mara yenyewe kama mtawanyiko, lakini mimi tayari nilikuwa nishaanzisha Nako kutoka dojo. Kwa hiyo JCB akaenda akaanzisha Watengwa, Spark akaanzisha Kid Can Kill, KCK.
Ah, okay. Okay.
Hapo ndo Nako Tunako come out na ndo zetu ambayo tulienda kuirekodi Nairobi.
Okay.
Yani Andak Studio Project, ni studio ya uko fulani Mau Mau.
Nasikia hii ilibidi mchangishe kwanza kitando mkaenda
Iko Dandora. Hii hatukuchangisha. Nyuma mimi na Mopisi ndo tulishachangisha.
Okay.
Tulichangisha hii na tunako nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilitoa
Ah, ilikuwa tayari na kazi. Kwa ile ya nyuma ndo ikabidi utembeze mchango.
ya nyuma hiyo ambayo tulichangisha. Kama nikwambia memba wa kwanza wanako huyo.
Yeah.
Mimi na yeye Mopisi. Mopisi ambaye saizi anafanya kazi ya Mungu, ameokoka ndugu yangu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tulichangisha tukaja kwa Mika Mwamba.
Eh bana.
Hiyo kiliruka hiyo. Sasa Mika Mwamba sisi tukawa tumekosea, badala ya kuongea na Mika Mwamba tumpe hiyo hela, sisi tukaenda kulipa kiofisi, tukaenda ofisini. Mika Mwamba mwenyewe na hasira anapiga madude afu hela pewi inayotakiwa. Kwa hiyo sisi kwenda kulipa ofisini, Mika Mwamba kaja siku hiyo studio. Ndio siku hiyo ndio siku ya session yetu sasa. Tumekuja tume struggle kweli mpaka Arusha, unajua kimechangishwa kweli, machita kwambia bana mnachanga twende studio. Wana wanachanga imefika mzigo wapo.
Wanachanga.
Ha, jomba kaja ehe, mnataka music gani? Mnaimbaje? Kapigia pale mwanangu anaanza kuimba, tunamwona ni producer ashirikiane na sisi kabisa.
Da.
Kumbe kanuna. Sasa ndo mtu mwingine anatuambia nyewe mmelipa ofisini huko, Mika kama hindi hawezi. Mwanangu tukaja siku ya pili yake ya tatu hatuelewi, tunadai hela yetu. Unajua mtu aliweza kututoa pale FM studio ni nani? Kututuliza. Hiyo Joe Makini yenyewe katusindikiza. Aliyeweza, tunakutana pale na Papi Kocha, aliyeweza kutuondoa pale na kutupoza ni Chidumule. Yule mzee Dingi.
Dingi. Ndio ikabidi wapige sound.
Ndio katuambia bana, manako tumesinya hela yetu tumechangisha, unakuja turekodia kitu hatuelewi. Jamaa akimwambia hivi nini, anasema ah bana yeye hivi. Hataki, tushamuudhi. Hiyo ilikuwa adventure ya hatari. Yani mwisho wake Chidumule alitupoza sisi na akaongea nao ofisini, wakanini wakaturudishia hela yetu nusu.
Sasa mwisho wake ikawaje? Ah, kwa mkapata dusko.
Nusu, tukapata nusu. Tukachimba.
Kwa hiyo mkakosa ule mkono wa Mika ule.
Mkono wa Mika Mwamba tukaukosa.
Yeah.
Dude ilikuwa inaitwa Mission Town. Yani ilikuwa hatari.
Sasa kwenye hii songi kuna line ulikuwa tayari kama mlikuwa mna kitu fulani na Bongo Flava, some they can't figure it out, eh? Bongo Flava wanasanda, sio? Unajua ile.
Ndio.
Nini kilikuwa kiko in front of you yani, kwa sababu hiyo line uliipiga wewe.
Ile ilikuwepo ni ile ni vita iliyokuwepo ya waimbaji na marapa. Marapa au wana hip hop. Hip hop ilikuwa inabonyezwa kwamba haiuzi.
Yeah.
Watu wa Bongo Flava. Tukiangalia Bongo Flava ilipotokea ni huko huko kwenye hip hop, ambayo ndio muziki ya kwanza kufanyika kizazi kipya Tanzania.
Yeah. Definitely, yeah.
Kwa hiyo kukawa kuna kutokuelewana ama mkanganyiko wa sisi tunatetea hip hop na Bongo Flava anasema hip hop haiuzi. Sasa Bongo Flava, tukiangalia Bongo Flava walikuwa na nini? Tunakuta ndo hiyo kubana pua sana, kuimba uongo uongo na ni mapenzi tu.
Okay.
Kwa hiyo ile Bongo Flava ikaja ikawa kama tusi. Yani mtu akiitwa Bongo Flava anajua bana ni mtu muongo muongo.
Yeah. I remember ilitengenezwa ikawa kama
Unajua muongo muongo ni nini hivi? Kama muongo muongo mjanja mjanja, kwamba hamna mziki hapo, ni ujanja ujanja.
yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo baadaye imeenda mpaka mwana hip hop anajiita Bongo Flava. Vizuri.
Mwanaiba manajita Bongo Flava.
Bongo Flava.
Mabadiliko sio? Wakati zamani ilikuwa kama tusi.
Mabadiliko kama tusi lile.
Umeona watu leo na watu wengine leo wanakuita wewe Bongo Flava kwambia
Mimi yenyewe naenda studio sasa hivi, naenda studio nani producer tupigie hayo mabiti makono bioya, tutaki hiyo bana. Unajua fanyaje? Tupigie biti fulani, tutaka biti ya Bongo Flava.
Oya, sio poa. Bwana, unamsikia Lodi. Zamani anakuambia ilikuwa kama tusi bana. Leo umenichekesha sana lakini ndio mambo. Ndio mambo. Sasa so I said kwa wakati ule ilikuwa shida, but now okay. Ili tutalizungumza taratibu kwa sababu ndo tunakuelekea.
Okay.
So ukiacha kesi hii, kesi nyingine Ilikuwa ni kuhusiana na ngoma mbili, TMK wanaume ndio zetu na ndio zetu ile. Ibra alizungumzia kidogo na sijui kuna maneno kwamba hivi zilifuatana wakati ule.
Kusema la kweli, ndo zetu ya Nako Tunako ilishatoka na ifanya vizuri.
Ehe.
Kipindi kile unajua unatoa audio inakata miezi 6 ndo video.
Yeah.
Sasa ndugu zetu, unajua ile blow up ya Nako Tunako, kusema la ukweli, blow up ya Nako Tunako kusema la ukweli iliwatia watu wenge fulani hivi, kwa sababu ilikuwa ni sound mpya na ni ile pale real hip hop inaingizwa club vile, real hip hop inasikilizwa na masista du, real hip hop ambayo inakaa ofisini, unajua inaingia maofisini kibingwa bingwa.
TMK wanaume sasa. Yeah. Yeah. Yeah.
TMK ile waliiga bana.
So,
Walikuja hadi stage tulipoona TMK inaitwa ndo zetu. Bwana hii zetu tukaona ndio labda tumewa inspire na wenyewe wameshindwa hata kulikwepa jina la wimbo. Wamerudi pale pale.
Yeah.
Ni kawaida na wala hatukulalamika wala hatukuona ina shida, kwa sababu tayari tuko on to the next one, tulikuwa tayari tuko kwenye project mengine.
So nyinyi mnaamini kuwa TMK waliiba ya kwenu, sio?
Waliiga yani 100%.
Waliichukua. Yeah.
Yani wamesikia ile yetu ndio wavuruga, ndio wametoka na yao.
Anyways, ngoja. Mimi bana nitakachokifanya, Nature atakuja bana, kwa sababu Nature ndo alipiga ndio zetu wanamume ndio.
Utamuuliza ile ndo zetu yenu. Ndo zetu.
Kwa hiyo ngoja mimi nitamwambia bana Lord ulimsikia bana, anasema bana hii kitu bana kwamba upepo ulikuwa mkali mkazidiwa.
Kajiongeza juu kwa juu, unajua ile.
Yeah. So lakini kwa namna yoyote ile, so mimi nafurahi kwamba bado zilibaki ni ngoma kali zote, au sio?
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo
Na kama ndo zetu imesimama kwa kweli. Hata mimi hapa umeipiga nimeisikiliza. Imenisisimua.
Dubwana, yani
Dubwana hilo. Sawa, naichukua kwako hilo dubwana hilo.
hili dubwana, yani kwa sababu hata intro yake na kila kitu ni classic, yani kutokana na haya ambayo tayari ulikuwa umeshayazungumza Lodi, tuje hapa.
Naam.
Alafu hapa kuna kitu nataka uniambie. Sijui unakumbuka hii
Yeah. Soldiers, nigga. What? Kikosi cha
inaitwa Machafuko.
Machafuko, machafuko kwenye fani.
Sasa hapa Lodi, hapa pakawa pamechafuka sasa.
Hapo machafuko.
Machafuko alikuwa yameshika kasi. Na naona mkasema End to End Soldiers na kikosi cha yeah.
Kikosi cha mizinga hiyo.
So tell me about that beef bana, because yani hiyo beef ilishtua kidogo, na ndio beef ambayo ilileta taswira nyingine ya kuogopesha watu, wakasema bana, unajua yani I don't know if that line ya mimi naogopa sana msije mkaja chinjana ile ya line ya Afande Sele, lakini nakumbuka this was
Huku ilikuwa
the time ambayo mambo yalikuwa mabaya, yani watu wakawa wanaogopa.
ilikuwa huko kulikuwa kwa moto kwenye hiyo beef, lakini hiyo hapo kwanza tumerekodi hiyo machafuko, tumerekodi House of Music ambayo ni studio ya kikosi cha Mizinga Kinondoni.
Yeah. Ala, mlikudia pale pale.
Hiyo hapo hivi. Na hii machafuko original yake Jinako na vesi na Kalapina ndo anapiga vesi ya mwisho.
Ah, okay.
Umeona?
Yeah.
Ndio maana unaona huko na nini Nightmares na kikosi cha sisi ni so jomba fundisho boga, maana hapo ilikuwa ni ndio maana unasikia chorus machafuko kwenye fani.
Yeah. Ah, okay. Yeah.
Kaloleni 41 tazama kwenye ramani.
Okay.
Ni Mizinga na Nako.
So this was the time ambayo mlikuwa bado hamjafarakana.
Tuko fresh, tuko fresh.
Aha.
Tuko fresh. Hapo hiyo tumerekodiwa hapo. Na video yake hujaona verse ya Jinako na Kalapina kwa sababu kitaalam tuliona verse zao zilikuwa chini ya kiwango.
Yeah. Okay.
Verse ya Jinako Na verse ya Kalapina.
Na Kalapina.
Ndio maana tuliikata nusu hiyo nyimbo, hiyo video ya Machafuko tumeikata nusu, tumekata wimbo nusu.
Ndio, yeah. Okay.
Ukaishia pale, ile G uzuri alikuwa amepiga chorus, kwa hiyo akabaki.
Yeah. Yeah.
Na ili pia lilimuuma sana ndugu yangu Kalapina Masud.
Sasa ndo Mkubwa Pina. Kwa hiyo Mkubwa Pina sasa utatu akaanzia hapo au?
Maana verse ya G kwanza ndio ilikuwa inafuata, afu Kalapina mwisho. Yaani kuna viwango biti ametengeneza dunga, lakini ni 41 ni nani House of Music.
Ndio. Okay. All right. So pale ndo ilikuja
Ile beef. Sasa beef ilikujaje? Beef ilikuja bila sababu zozote za msingi. Ndio maana ilikuwa inakuwa mbaya, maana yake ilikuwa ni chuki, ni husda fulani hivi, kutoelewana na uoga.
Uoga, what do you mean uoga?
Uoga kwamba watoto wa Arusha wamefika hapa DSM wanajifanya hip hop ndo yao nini, ukikata hivi waambie bana hip hop bado iko Arusha. Watu hip hop iko Arusha. Kama tengeneza chuki fulani hivi kwamba hip hop iko Arusha vipi wakati DSM ndo hapa watu wakuja tu wanakuja nini, unajua? Style gani hivi, afu watu wanachukua game hiyo ya hip hop kwa nyimbo 2 3 4.
Tumewapokea hawa, au sio? Yeah.
Dogo wewe, afu kama ile watu hawaelewi, mkienda mnaonekana wagovi tu, kama hip hop hivi ba.
I feel you. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ikawa imeleta hivyo kutoelewana na ule ukijana, basi yakaanza matukio. Kaanza matukio kama nikikumbuka hilo tukio la Bunako ambayo it was getting worse, yani hapo noma hiyo akiwa Slipway. Mimi nilikuwa nimetoka Ulaya.
Umetoka mtoni.
Kama wiki nimetoka mtoni hivi, kama wiki mbili.
Yeah. Yeah.
Niko pale, kwa hiyo wana tumeenda pale, tumefika. Always sisi tuko poa na kosi. Unajua mimi sijawahi kugombana na Kalapina.
Yeah, sure.
Hatujawahi hata kutukana naye.
Yeah.
Yani wala mtu yoyote wa kikosi. Mimi kikosini naenda na mimi John nilikuwa nampeleka kikosi, wana nawapeleka kikosini.
Yeah.
Maana yake mimi mpaka kwa Kalapina nimelala ghetto. Yani sio tu kulala kwamba siku moja nimekaa, yani niko da nakaa yani ile mwezi mzima.
Umekaa kabisa. Si ndo zile kwamba watu tumewapokea nini ikaza na tunazungumza.
Unajua hivi. Si ndio hivi, yani ile mwezi mzima niko mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo siku tukawa tuko pale Slipway. Tumefika pale Slipway sasa na tunako shining that time bro. Mimi Mnyamwezi penyewe nimetoka Ulaya jamaa. Kwa hiyo niko pale na meremeta.
Unawaka.
Kwa hiyo pale nashangaa sura ni tofauti. Watu yani unajua ni makliki ambayo wanakaaga pamoja, lakini ni ile watu wanapita hivi wanaangaliana hivi. Basi ikawa ndio mikashwano, ikawa mikaushiano.
Mnakaushiana.
Mikaushiano ile kwamba tunasubiri kianze.
Kinuki yani.
Akikuanza pale hivi tunaona hivi watu hivi kinuke.
Yeah.
Watu tumekaa mpaka saa ngapi? Mpaka saa 5:30, saa 6. Mimi bibi akanipitia. Bibi akanipitia, kwa hiyo nikawaga wanangu pale bana, yeye poa, mimi nanua hizo nakaa Mbezi Beach. Sema yeye bana poa, mimi nanua. Kwa hiyo nikaacha, nikamwacha Dread Ali anako hiyo, nikamwacha Ibra Hasla, nikamwacha na Bunako. Mimi nikaondoka kwa sababu wao wako Msasani, mimi nakaa Mbezi. Nimeondoka yani nimefika tu Mbezi, napigiwa simu. Kumbe pale ile kuangaliana nini nini nini, ndugu yako Kalapina kakodisha dojo la Magomeni. Kwa hiyo machizi wanatoka pale nje, ile wanatoka getini tu hivi, wameingia kwenye taxi, wameingia kwenye taxi hivi. Imekuja kwanza, mtu amekuja dirishani hivi akapuliza pepper spray.
Yeah.
Umefahamu ile?
Yeah.
Basi pale wana Dread Ali basi kashuka huku, Ibra da Hasla kashuka huku, wameanza mbio, wametimua mbio nyingi.
Hapo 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 Lord, baada ya matangazo tunarudi. Lord, ulikuwa unazungumzia baada ya kupigwa pepper spray, yeah?
Kwenye taxi. Yuko ndani, yuko Bunako, yuko Ibra da Hasla na yupo na Dread Ali anako.
Yeah.
Bana, ilipopigwa pepper spray, si unajua wakafungua mlango wa huku, mlango wa huku, nduki, unaogopa, unajua pepper spray unakuwa kama uone hivi. Aliyebaki pale akashuka ni Bunako. Bunako kashuka pale. Ndi kama dojo nimekwambia, kama Karama Masudi aliita dojo lake la Magomeni. Kwa hiyo amekuja master wao na nani na nani. Kwa hiyo Bunako akaanza kupigana akiwa mwenyewe.
Alikuwa maana nani? Ai bwana.
Maana mtu kama 10. Yaani kikosi na dojo. Na hilo dojo la kukodisha. Bu anavyoniambia kuja master wa kwanza.
Ambaye ndo alikuwa ndo wa mbele, wa mbele mbele, huyo anajiamini. Maana si unajua moto mnako, maana kama mwenyewe anatujua manako, si unajua so abeba vyuma.
Yeah.
Sisi tunapiga mikono. Master kaja kakutana nayo. Kawe nyuma, Bua kawa kama analitawanyisha ile rounding yoyote walikuwa kama wamemzunguka, akawa anatawanyisha, mpiga master kwanza, pa pa 1 2.
Dojo.
Kugeuka hivi nini? Aliyempiga Buu ile chupa ya nani ya mdomo ni Pina. Ni Pina Bu, bwana Pina kwa amekaa kwa pembeni hivi anaangalia mtiti alivyoona sasa bana kijana mbona anatawanyisha watu, tawanyika.
Ah, okay.
Akaja akakwa nyuma akampiga chupa hiyo ya mdomo ambayo ilimuumiza fizi sana.
Okay.
Sasa Bu pale pale kawa amechanganyikiwa, lakini maumivu makali. Alichofanya, ule ugomvi ulikuwa mkubwa hadi wale Slipway wakafunga geti, yani kwamba aliyoko nje asije ndani tena. Bunako alichofanya, maana pale nje wamejaa, ndio hivyo wamejaa kikosi na ilo dojo ambalo limekodishwa kuja kufanyia wana washakimbia.
Eh bana.
Kabaki mwenyewe. Alichofanya akaruka akapanda ile geti, maana watu wamemwona wanapopigana hakuna hata kumsogelea hata walinzi.
Eh.
Akapanda ile geti akaruka akarudi ndani. Aliporudi ndani ndo akawa anaangalia vizuri, akamwambia Kalapina, oya nimekuona, piga hivi nini hii haiishi. Hamna kwere machizo yavona narudi hivyo na wenyewe ndo wametawanyika tawanyika, wamechimba.
Ah, se. Noma sana. Noma sana.
Kutoka hapo mimi nimefika nyumbani Tumbezi, napigiwa simu, Bu yuko Mwananyamala Hospital ameumizwa nini nani kikosi uvoondoka imekuwa hivi na hivi na hivi, imebidi washe gari nirudi Mwananyamala. Mkuta mchiza alikuwa ameumia, labda asingeweza hata kurap tena, ile fizi ilikuwa imechanika, unajua so lips fizi ndani imepigwa na meno yamesogea ndani hivi, unajua amepigwa chupa yenye bia mpya haijafunguliwa, afu mtu katoka kwa nyuma tena.
Fizi ya imechana.
Shout out na shukrani kwa Haruna Moshi Boban, alitupa insurance yake Bunako akatibiwa Aga Khan.
Ah, I say shout out kwake say.
Maka mwenyewe tu shout out, shout out. Basi katika hiyo wiki hapo walikuja wana wengi sana magetoni pa Msasani, wana wengi wanataka revenge kwamba inakuwaje, yani ni vita. Wanakuja wana wengine wameachiwa kutoka jela, wengine minamba, wamekuja watoto wa Kiarabu na magari yao, wanataka tukakichafue pale. Afu Bunako ndo tukamwambia mgonjwa tulia, mgonjwa wewe tulia, hii tunamaliza wenyewe. Tulia saa 2 saa 3 tukadondoka hapo kikosini. Ilikuwa kuna baa moja kwa Bakhresa, ni maskani.
Yeah.
Tukadondoka, umeona gari ya kwanza imeenda mbele, ya pili, ya tatu, tuko tumeenda na gari 4.
Du.
Tulivyo wakawa kama wenyewe wameziona zile gari zilivyokuja zimebana bana, maana kikosini tumeona wapo hapo, kata tu hivi unapaona kikosini hawapo. Kwa hiyo wako kwenye hiyo baa ya maskani.
Yeah.
Kumbe wenyewe walikuwa wanajua pia kweli wamegusa moto wanako, lazima tuende. Na kweli hatukumaliza wiki tukawaendea. Tulivyoingia pale tuliwakuta kwanza wote wana mapanga. Yaani walikuwa wanajua lazima tuje. Wote wana mapanga, meneja wa kikosi anapanga, wewe anapanga. Basi ilipokuwa titi nikasikia manako hao tulikitifua pale. Yaani mimi kwanza nimejua hata sikugusa mtu ile jeshi Watu zilipigwa panga pale. Ati niliogopa. Hiyo baa ilifungwa baada zilipigwa panga.
Kama movie ya Shaolin.
Kalapina likimbia.
Ah, Lodi. Ah.
Hayo walitajika, sio dadia pikipiki palitawanyika, zilipigwa panga.
Lodi nataka kuniambia mkubwa Pina alikimbia.
Mapanga.
Eh.
Tajiri.
Eh.
Mambo ya mapanga. Nakwambia mimi mwenyewe nimekaa pembeni hivi, zikipita panga, panga. Zikilinuka pale, hiyo baa ilifungwa toka siku hiyo. Haikufunguliwa tena, zilililia panga pale. Maka unaona tu vile nikasikia manako wao. Wenyewe kumbe wanajua manako lazima waje.
Eh, walikuwa washajiandaa.
Wazee, unajua manako lazima waje, na kweli tulienda. Zilipigwa panga pale. Baada ya hapo kwa makele tifu pale, wateja walikimbia, make ni baa fulani na wateja, lakini kuna wana wa kikosi ni maskani pia.
Ah, okay.
Wateja walikimbia, watu vurugu hadi counter. So unajua watu wakishafika counter.
Yeah.
Kwa hiyo mamanga itizi hivi. Tukaondoka pale.
Kutoka hapo nikawa napata, unajua mimi kama nilivyokuambia, mimi sijagombana na mtu yoyote wa kikosi. Yaani sijawahi hata kupishana maneno, kutukanana ama kunini.
Yeah, sure. Yeah.
Yaani mimi najua ni maana. Kutoka hapo nilikuwa napokea tu simu za chini chini, bana Lord, wewe ndo kiongozi bana, maliza hii.
Hili jambo.
Maliza hii. Na mimi kwa hekima nilitumia hiyo hekima, nilimaliza.
Yeah.
Maana yake Bunako alipokuwa amepona, alikuwa kila wakati anaenda kikosini anamtafuta Kapina, maana na najua alompiga chupa ile.
Okay.
Siku moja alienda akamkuta Kapina kwa Kapina pale hayupo, akamuita mbwa wake. Akaja mbwa akampiga visu, kwa wake ndo angalau hasira zake zikaisha. Akamtoboa toboa mbwa Kapina.
I say.
Kwa hiyo tukamaliza kwa usafi, na mimi nakutana na Kalapina sasa hivi, bana zake vipi, imepoa, unajua sisi ni marafiki, game inaweza ikawagonganisha watu.
Yeah. Yeah. Alisema kwamba tushakuwa watu wazima na nini, so hayo mambo yalishapita and now.
Yalishapita. Sisi ni marafiki na hata watu wa kikosini wote ni marafiki zangu still.
Yeah. Okay.
Na ile pale ilipita, lakini ile ilikuwa ni worst moment kwa ajili ya hip hop kutokana ilikuwa noma. Kuna siku mimi nilizungukwa pale nani maisha, niko mwenyewe nimeenda club mwenyewe. Unakuja mabouncer wananiambia ndani, wewe Lodi, kikosi wametanda nje hapo wote hivyo wanakusubiri wewe. Naambia, wanasubiri mimi.
Imekuwaje? Yeah.
Irene wewe ndo ananiambia nini, usiogope, twende. Nikamwambia ha, wewe ndio unipeleke nje. Twende nikupeleka, usiogope. Anambia ha, tulia. Mabouncer nawauliza nyie vipi, nyie mko poa, mnaweza kunitoa nje? Mimi natoka. Mabouncer wawili walinisindikiza hadi nje. Machizi ya kufanya kitu. Kwa hiyo nikatoka pale naangalia hivi kwamba staili gani? Hakuna, kumbe wewe wametawanyika pembeni. Nilipopanda tu taxi naenda, kumbe wananifuata nyuma. Yani ile nashuka kwangu pale kwa bibi yangu pale. Gari hizi hapa nyuma yangu. Kwani walinipata mkubwa? Yaani kilichofanyika pale hivi, tani sisi nilikuwa nafukuziwa mpaka naangalia gari hilo hivi, naambiwa nani maisha nzima imezungukwa afu natakiwa mimi.
Yeah, sure, yeah.
Kwa hiyo nauliza mabouncer vipi? Mabouncer wananizimia mwanao, wanaambia oh Lord, usitoke mwenyewe. Hivi nini nini, watu wameshazunguka wanasubiriwa we. Kaambia nyewe mko fiti, mnaweza kunisindikiza, mnajiamini?
Yeah.
Waambia yeye, tukatoka. Toka nilipopanda gari nimeondoka, wameacha jamaa wananifukuza na gari nyuma. Nimefika Msasani pale nashuka gari mbili hizi hapa kule. Nikashuka nikaingia getini pale. Hadi chumbani wakawa naye leo.
Mbio nyingi.
Mbio nyingi chini kwa bibi yangu tena. Ndani nikamimi nikatoka sasa na silaha tukaanza na wao kuwatibua. Vunja gari, yani ilikuwa mbaya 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 mbaya.
Wale.
Yani yale sio maisha.
Yeah.
Nashukuru Mungu tulivuka salama, kufa mtu.
Yeah. Mimi nadhani hii story wala wakati mwingine hii story ni ndefu sana. Story yenu na kikosi eh?
Yeah.
Story yenu na kikosi ni ngumu sana. By the way, kwenye Classic Jam of the Hour number 2 inabidi nipige sasa hivi kabla tujaingia kwenye ABCD, make muda unakimbia sana. So hii ndio ilikuwa Classic Jam of the Hour number 2. Nataka uisikilize alafu tutaiongelea walau kwa kifupi kidogo.
All right.
Mapito ni one of my favorite joints.
Yeah.
I love this song. Kila mmoja na mapito yake, lakini ukiisikiliza unaweza ukakumbuka ya kwako pia.
Yeah.
Inawezekana yasiwe kama ya Lord, lakini una ya kwako ambayo mimi na kutazama wewe kama kioo, nishakwambia You've been kwenye rough time sana, unajua.
No. Sana.
Yani ni very rough, lakini umeweza kusimama ukarudi sasa hivi, unajua afya tele alhamdulillah, jambo ambalo wengine wanaendelea kustruggle kama tulivyozungumza na nini.
Kabisa.
But kuna tukiachana na hizi rough time na nini, kwenye huu wimbo tuje kwenye huu wimbo, yani kuna some lines ambazo directly nahisi kama kuna vitu vilikuwa una viaddress na msijifanye hamjui na msijifanye hamjui, mkijifanya hamjui hamtujui, si ndio?
Yes.
Haya maneno kwenye mitandao mi hayanisumbui.
Yes.
What was kiini cha these lines?
Ilikuwa ni ile at that time kama hadi mapito imetokea, ni ule muda wa Ommy Dimpoz nini, kwamba Lord Eyez katoboa toboa gari la Dimpoz nini, kwamba Lord Eyez mwizi.
Ile kesi ya
That time kwa nilikuwa mteja lakini sikuwa mwizi.
Nilikuwa niko kwenye active addiction, lakini sikuwa mwizi wala sijawahi kuwa mwizi. So ile pale mimi najua hadi sababu ya ile pale, hadi nikasukumiwa zile kesi. Nilipewa kesi 28, unajua that time. Kila mahali vipindi kuanzia asubuhi vya redio zote asubuhi mpaka jioni, magazeti yote ni Lord Eyes hivi, Lord Eyes vile, Lord Eyes hivi.
Yeah, I remember kwamba
So sometimes nikikutana na hivyo vitu naona jinsi watu wameongelea Lord Eyes ambaye sio hawamjui. Kwa hiyo unajifanya unajua afu kati hawamjui.
Yeah.
Na unamzungumzia, unawaambia watu. Sio tu kwamba tu wewe unawaambia watu on air online. Unajua uko redioni unasema hivi hivi, na wakati kiini haujui, sababu haujui, ama ukweli wenyewe haujui.
Yeah.
Mimi nilifuatwa, nimepigiwa simu na demu, kumbe demu bwana yake ametafutwa. Akawa amesogea akawastukia, maana bwana yake mtaalamu akawaacha kukimbia, ndo akamtisha demu kwamba nini, akasema na rafiki yake tukimpata atatusaidia tumpate. Ndo demu ananipigia simu mimi najielekeza, sina hata mia kwanza hiyo siku nimekaa hivi. Yaani unajua sina hata mia.
Yeah.
Nasema nilipo naona da Sister Du labda atakuja tata nitoa.
Okay.
Unajua atanitia hata mashavu. Kumbe ndo ananiletea pira hilo. Kuja hivi mara tena naona migari minne mitano imenifuata. Huyu hapa. Huyu hapa nini? Nikaanza kupambana. Kimbia kimbiza, wamenitia mwizi. Nimekimbia, nimeruka ukuta wa kwanza, nimekata kona ya pili, nakimbizwa naitwa mwizi. Nimepanda ukuta wa makaburini Kinondoni hiyo. Ukuta wa makaburini nimedondoa, nimetoboa mwingine kule, wamezungusha magari huku. Ni mwizi anatafutwa. Ilibidi nikae nitulie hivi, nikaa kwenye chumba nimeshika kichwa.
Duf.
Wakaingia hadi hapo nao wakanikuta nimekaa hiyo. Ilikuwa ni hatari, ningeweza hata kuchoma moto, ningeweza hata kufa. Ile siku kwa tukio ambalo sijafanya, wananichukua pale na wasema nini, staili gani mimi nini? Oh, sijui umefanya hivi, ehe, twende ukaone. Wananipeleka nikaone hilo tukio lilofanywa, wananipiga picha. Na leo wako na mapolisi wa mchongo.
Da.
Wamenishika saa 7 mchana, wamekaa na mimi hadi saa 1 usiku.
Yeah.
Ba.
Da.
Unasikilizia vipi?
Unaambao kwa sababu kuna siri unasema what a F power window na nini, ndio ilikuwa hiyo kwamba kesi hiyo kwamba umeiba power window.
Power window.
Da.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo time hapo unajua unavyokuwa kwenye active addiction mabalaa mengi yanaweza kukukuta hata ambayo hujafanya uliofanya, sema mabalaa yake tu, ndio maana wanasema drugs zina nuksi, zina mikosi.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo mimi limenifunza na limenionyesha binadamu anaweza akakudhuru vipi, yani kwa kitu tu tofauti. Ukiangalia shughuli ilipokuwa imetokea, hata sio Ommy Dimpoz, ila ni meneja wa Ommy Dimpoz ndo amepeleka gari kwa Kinondoni, kalitupa nje, watu wamelifetua.
Oh, so
Kaenda kumuuliza adui yangu, adui yangu kaninyoshea.
okay.
Tafutwa mshikaji wangu, mshikaji wangu mara anatafutwa mimi, ndo mizigo nimepewa mimi. Kesi 28 maji.
Kesi 28 za wizi.
Mwishoni, kesi 28, na zingine hivi, Mwishoni hakuna hata moja iliyokuwa imenini, baadaye zinabadilishwa mara kesi 28, mara amekamata OCD, mara zimekuwa kesi 6, yani kesi za michongo. Unajua dakika ya mwisho mahakamani mara mbili wanawaambia no case to answer, aachiwe, wananichukua wananirudisha polisi. Wewe ndugu zako wanajifanya wajanja. Mnapelekwa tena, zinabadilika. Zile si nilienda nazo ngapi, zinabadilika, zinakuja nyingine sita mpya zimetafutiwa asubuhi. Naenda pale wanaona ha, huyu ana mwanasheria mahakama ya wilaya, wananibadilisha, wananitoa mahakama ya wilaya napelekwa mahakama ya mwanzo ambayo mwanasheria haruhusiwi kusimama. Siku hiyo ambayo natakiwa niende jela nimedhaminiwa na wadhamini 13.
Duf.
Na hizo kesi zote ziliisha hivyo yani. Namshukuru Mungu sikuenda Segerea, sikuenda jela.
I say.
Maana yake ningenusa labda ingekuwa inaniitaga itaga.
Yeah. I say, nah, ndio maana nikawa nikiusikiliza wimbo kuna hivyo vitu nikawa nasema yeah.
Kwa hiyo ina feeling ni skanda, ni kweli ni mapito. Hapa sasa hivi nikiangalia nikisikia hivi kweli yani inanigusa kale ka kidonda, lakini nashukuru Mungu, nasema kweli God is great, kwa sababu pia nikiwa kwenye hayo matatizo nilizungumza naye, nilimuomba na kweli alinisimamia. Alinisimamia na leo here I am. I'm happy na mambo yanaenda jamani, na watoto.
Alhamdulillah, yeah, sure. Una watoto kama DJ Buffy. I said, so Lord, Leo let's make it. Kuna statement hapo ulisema.
Yeah.
Nilikuwa mteja lakini sikuwa mwizi.
Yes.
There ndo hicho ambacho nafikiri leo unaweza kuwa umekizungumza, because hiyo statement nimeichukua kwa uzito sana kwamba unakiri ulikuwa mteja lakini haukuwa mwizi.
Yeah. Yeah. Acceptance is the answer.
Yeah.
Unajua kitu lazima ukubali. Hata kwa wenzangu ambao wanateseka bado kwenye madawa ya kulevya, lazima kwanza wakubali kwamba wako na shida, na ukishakubali kwamba uko na shida, ukubali kusaidiwa, kwa sababu we mwenyewe huwezi, hutoweza.
Huwezi.
Haikuwa rahisi na wala haitokuwa rahisi. Kwa hiyo ukishakubali, acceptance is the answer. Ukishakubali kwamba mimi nina shida, Afu tena ukakubali mimi mwenyewe siwezi, nahitaji ni msaada, nisaidiwe. Unavuka kirahisi, kwa sababu watu watakulead tu, watakwambia egemea hapa, pita hapa, kanyaga hapa. Mwenyewe ni ngumu kwa sababu tayari uko under driving force. Kuna hizo nani morning sick, kuna vitu vingi ambavyo vitakudrug siku zote hapo. Utajikuta mdomoni ama fikra zako, mawazo yako kweli unataka kuacha, lakini utaachaje? Hilo ni swali gumu. Kwa hiyo hata mtu ambaye unamwona anaenda iende irudi, tunaitaga mchanga kokoto, kwamba anaacha anarudia, anaacha anarudia.
Yeah.
Ni kwamba amekosa nguzo ya kuegemea, ana misingi ya kwamba ndio unaacha, unaweza ukasimamisha hata miaka miwili, lakini unajua ni vitu gani vinaweza kukurudisha sekunde 5. Ni ile puff moja.
Yeah. Sure.
Ni ile puff moja. Kwa hiyo wanasema puff moja ni hatari sana na mamilioni hayatatosha. Yaani utapiga mapafu milioni hayatatosha, lakini ukiikwepa ile puff moja umekwepana nayo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo it's easy. Ni hiyo puff moja ndio ya kukwepa.
Lord, leo umetoa darasa kubwa sana. Mimi nafikiri kwa hapo ulipofikia hapo, yani panatosha kwa mtu ambaye anataka kusikia anaweza kusikia, na asiyetaka kusikia basi anaweza asisikie pia.
Na ninapenda waniangalie mimi kama kioo, kwa sababu mimi pia saa nyingine najiangalia kwenye kioo na start me, najiangalia vizuri.
Yeah.
Maana kuna time mtu hutaki hata kujiangalia kwenye kioo. Na usiogope, usiogope, usiogope.
Yeah.
Mungu yuko pamoja nawe. Madawa huwa yanatuua kwanza ndani, yanakuua kiroho, kimwili, alafu kiakili. Kwa hiyo kujaza hizo nani gap zote inahitaji muda, it's a process. Kupona, kupata nafuu ni process. Lazima ukubali, alafu ukubali kusaidiwa, alafu uanze kutoa kasoro za tabia zako moja moja. Maana unaweza kaacha madawa pia, alafu tabia zako zikawa bado za kiteja. Hiyo inakuwa ni huko siku yote tena utaanguka kwa sababu tabia zako zinakulevya, haujazitoa.
Bado yeah, mko pale. Jamani, stories za Lord bwana, mtatuambia wewe mwenyewe, mtatuambia nyinyi wenyewe lini Lord Eyes arudi, kwa sababu watu ambao wanatakiwa kurudi wako wengi, ila naona kama stories za Lord Eyes zimewashika sana. Kwa hiyo tumemaliza ule upande wa kwanza wa The Classic ile part 1. Sasa tunaingia upande wa, kwa sababu Lord ana EP yake hii, kwa hatuwezi kuiacha hivi. Shout out to DJ Choka bwana. Asante sana ndugu yetu ambaye uko nasi sasa hivi na endelea kutusikiliza pia. And shout out kwa bana wako wengi wengi hapa, ngoja wengine nitajaribu kuwa check pia. By the way Lord, kule tutaendelea bana. Wewe ikiwezekana tutafanya part 2 na part 3 ya The Classic, au sio?
Kabisa.
Lakini kwa sasa hivi kwa tuipe heshima EP yako hii ABCD.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana bwana Redman leo imebidi nimsimamishe tusimcheze.
Bonyeza atanisamehe Redman jamani, wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Reggie Noble.
Yeah, Reggie Noble. Sasa Lord, ABCD hii bwana ulikusudia nini? Yaani hii title ya ABCD.
Nilikusudia A B C D kwamba nimerudi kwenye misingi ya utawezaje kumwelewa Lord Eyes, utawezaje kumsikiliza na ukaweza kuongea naye, unawezaje kuelewa kilichomo humo ndani. ABCD kwa kifupi ni maisha. A B C D unajua ndo tulipoanza, ni kama nasare. Yani muziki wangu ni simple kama hivyo, kama ulivyoenda shule ukaambiwa A B C D, A B C D. Ni rahisi ukisikiliza, kuna macodes huko imetawanyika kipande zote, lakini ni life, ni maisha. Ni vipi tunaishi, tutaishije, tutakaje, tuliishije, tunaendaje, tuko wapi? Kwa hiyo nimeipatia iko na maana nyingi nyingi, lakini leo nitakupa maana moja.
Aha.
Akili, burudani, chochote duniani.
Kwamba ukiwa na akili kwenye burudani unaweza kufanya chochote duniani.
Ukiwa na akili kwenye burudani unaweza fanya chochote duniani. Nice. Safi. So hii ndio ilitufungulia ABCD yenyewe.
Free ndo ilitufungulia kama intro, then ABCD number 2.
Free intro, yeah, alafu hii yeah, number 2.
Yeah.
Amapiano ni kitu ambacho kimekuwa kina sides mbili.
Ndio.
Side ya kwanza ni side ambayo ina vibe nayo, inafurahia, vijana wanaruka sana, wana michezo yao, wanacheza cheza kama wanaruka ruka hivi kidogo.
Hatari.
Wengine wanapanda juu ya meza, wanashika meza.
No, shika meza hivi nini?
DJ Buffy ndo anawajua vizuri. Hiyo side ya kwanza. Side ya pili ni side ambayo imekuwa haikubaliani na hii, kwa sababu kwanza wanasema sio muziki wetu, tumeuchukua na tumeutukuza. Lakini pili wengine wanaonekana kama ujanja ujanja, ndo kule tuliporudi sasa. Ulikuwa unazungumzia Bongo Flava ukasema ya ujanja ujanja, kwa nyingine inaonekana kama muziki fulani wa ujanja ujanja ambao pengine ingawaje kuna watu ambao wanafanya hizi ya mapiano pia wana talent, wanafanya vizuri humo ndani yake, wanaimba vizuri.
Ndio.
Sijui kwako kwa nini decision ya kuweka hii genre kwenye EP yako ilisababishwa na nini?
Kwa sababu imesababishwa kwanza na time yenyewe, time flying. Nikiangalia mimi vile nilivyokuwa entertainer, ninaona jinsi kwanza ma DJ wetu wanavyochukua muda wote wakipiga piano. Na mimi ninaweza kufanya cha kwanza, kwa hiyo kwamba ninaweza pia nafanya, na pia niko free, siko kwenye box kwamba mimi nitafanya tu hip hop tu, siwezi kufanya genre yoyote mingine ambayo ikipenda. Na ukichukulia kama piano mimi imeniingia taratibu sana. Yaani ninavyosikiliza nimeweza kupenda kupenda taratibu, nimependa kama ilivyoingia Bongo na mimi imeniingia hivyo hivyo.
Taratibu, au sio?
Unajua unakaa sehemu
Umesanda mdogo mdogo.
mdogo mdogo, nikaja nikaiangalia vizuri, nikaona Msauzi bana, Msauzi Mandela bana, mjomba wake Nyerere, mwanae Nyerere, Kunjani wena, tuliwafundisha kuimba hapo Morogoro. Nikajua ndo maana kumbe inanigusa, ina vitu vyetu. Kwa hiyo nafanya ujanja ujanja kweli kwenye piano unakuwepo, lakini si unasikia piano za YSA zimenyoka, lakini si unasikia pia piano wa Bongo kila siku wanaendelea.
Alright.
Hata mimi ukisikiliza piano yangu ya kwanza, ya pili, hii ni ya tatu kutoka, nazo zingine kama tano hivi ndani.
Yeah. Bwana.
Lakini hii ni ya pili, hii ni ya tatu kutoka. Unaniona basi unaniambiaje? Inapanda, inapanda uwezo, yani naenda juu mimi. Mimi yani huyo mwenyewe najiona ninavyokuwa upande huo. Na ninafurahi kwa sababu niko free.
Sio poa.
Unajua mimi kuchana ni kama sala ya baba yetu. Ukile pia hiyo ni vitu studio dakika 2 tu zimeisha. Lakini kuna hizo challenging ambazo nataka, ambazo industry inanipa. Unajua mimi pia nataka ngoma yangu nikiingia klabu ipigwe, nisikie, nisikae klabu lisali zima masaa mawili sijasikia ngoma yangu ama sauti yangu, nakuwa naona kama ni kwamba sina masiezi, alafu kumbe naweza. Kwa hiyo piano ina side mbili kweli, kwa sababu piano imepigwa sana Bongo, ndio maana watu wanachoka, yani wanaona kama inaharibu muziki wa Tanzania, lakini hapana.
So Lord, tunasemaje? It's not about the culture anymore. It's about domination na money, sio? Ama
The culture, mimi always I am the culture. Unajua, kwa sababu ukinisikiza hata kwenye hiyo piano bado nina verse hapo nzito na nimetoa message. Umesikiza hiyo verse lakini
yeah, nimesikia.
kuna message nzito, ni culture, that was for culture.
Yeah.
Umemwona kama Maphorisa kwenye Dude Izolo. Ile verse ile watu wameingia laboratory, ile verse lao unalisikia lile pale, hao watu wa misingi yenyewe hawawezi piga verse zile.
Yeah, ndio. Sure.
Kwa hiyo ni vitu vinaingia laboratory na ni watu uwezo. Unajua lazima kama Mungu amekubariki kitu unawapa watu, usikubali ukakaa kwenye box. Ndio maana yangu ya kutoa intro kutoka kwenye EP free.
All right. Here we go.
I'm free, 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 free.
Free! I am free. So now Lord is free.
Yeah, I'm free. I'm free from drugs, free from HIV, free from maboksi yote ambayo yananifanya nakuwa kama sisikii, sisikii, nakuwa kama sioni, siangalii. Wine wonder wa huu muziki. Uf.
Okay. Ukishakaa kwenye biti moja, ukishakuwa kwenye biti moja,
Yes. Amna nani mkali.
hamna nani mkali.
Ukimchawia mkali unaharibu muziki mkali.
Hivi ulikuwa umekusudia nini hapa Lord rafiki yangu?
Nimekusudia kwamba watu wanavyoingia kwenye biti moja wa join forces. Wasikae kufikiria kumfunika fulani kumfunika fulani wakati mko kwenye biti moja. Wa join forces ili track iende number 1, iwe ni classic, waje waitwe na Jabiri Saleh baada ya miaka 5 kwamba bana kuna hii classic mlipinga hivi nini.
Classic, yeah, au sio? Yeah. So sasa this line na ukitazama some other line, niko free kitaani, free nyumbani, free kazini.
Kazini.
Ukichukua hizi mbili, watu wanatafsiri kama you got some problems na your group, labda your family, kwamba labda pengine mlikuwa mnashindanishwa kwenye group. Ushapata hizo theory zinakuja kwamba Lord anazungumzia labda ndani ya weusi walikuwa wanashindanishwa nini, wapo kwenye biti moja na vitu kama hivyo. Na Lord anaposema niko free kazini, kazini maanake kazi yako ambayo inajulikana zaidi ni ya muziki.
Muziki
What Lord anamaanisha akisema niko free kazini pia na nini, kwamba
kazini. Namaanisha kwamba kazini niko free. Umeniona hapa tulivyokaa hapa ni kazini kwangu. Niko free.
yeah, uko free.
Umeniona nilivyojimwaga, sina uongo uongo.
Ah, leo kweli hujaficha kitu.
Sifichi kitu, simwogopi mtu.
Yeah.
Niko free kazini vipi? Niko free kazini, naweza kufanya any genre of music yoyote nataka. Naweza nikapiga leo piano, kesho nikapiga bongo flavor, kesho kutwa nikapiga sijui nini.
Ah, umekusudia hiyo.
Ni vile nimeamka vile ninavyotaka. Niko free like I'm flying. Unajua niko na fly na paa. Unajua hiyo free hivyo. Free nyumbani ni kwamba hata my wife hajanishikia nani kwa chini, hajanibonyezea chini hivi. Niko free, naweza kurudi muda nataka, ninaweza nikamwomba nikamwambia kitu nataka. Niko free wapi? Niko free kitaani. Kitaani kwamba niko free, naweza kuingia mtaa wowote saa yoyote.
Yeah. Now I got you. So ilikuwa inakusudiwa hapo.
Ina vitu vingi, ni free. Lakini kwenye kampuni, kampuni siusikii huko, weusi ni visa njoo ugongewe. Uko chimbo wifi usiku wa giza njoo ung'olewe. Kwamba vijana wasiogope, wapite weusi pale tuwagonge visa, waende.
What do you mean wapite wagongee visa?
Kwamba weusi hawana kona kona, weusi hawana chuki, na weusi ni jibwana kubwa kwa nchi hii. Kwa hiyo wapite pale waonyeshwe njia. Wenzao wengi wanapita wanaonyeshwa njia na hatujisifii. Kwa hiyo wasiogope, weusi ni visa njoo ugongewe. Weusi haimbani mtu, weusi haijawahi kumbania mtu. Weusi imesaidia watu wengi sana, lakini haijitangazi. Kama huyu nimesaidia, huyu nani ama nani?
Kweli eh? Yeah.
Kuanzia madirector, maproducer mpaka wasanii.
Okay. Kwa kuna siri ambazo hatuzijui ba.
Kwa sababu si unajua ukitoa sadaka na mkono huu usione.
Yeah, I got you. Eh bana, kwenye EP yako bana, hii imenigusa sana.
Yeah. It's on. It's on.
Dubwana, bonge la dubwana yani.
Dubwana jingine hilo.
Ah, dubwana fulani hivi hatari sana. Adiana Rose ametisha sana. Adiana mshikaji wako sana eh?
Pana mimi mshikaji wangu afu nililetewa na Adam na Q the Don.
Okay. Yeah, alikuja na Q hapa, alikuja naye alimtambulisha hapa nafikiri.
Kwa alivyokuja bana mompe collab, nikamwambia na mashine yangu iko studio pale, twende.
Yeah.
Nikampeleka Wanene akararua.
Ni mwimbaji mzuri.
Ni mwimbaji mzuri.
Amesharudi Chicago ama yuko wapi sasa?
Yupo juzi nilikuwa naye da hapa, ameenda tena Arusha and she will be back in Dar.
Ah, yuko da bado. Ah, kwa hiyo bado eh. Maki Q alisema kwamba kuna projects nyingi wanaziandaa.
Bado.
Sawa, Adiana tunakutarajia. Najua sasa Kiswahili atakuwa anakijua vizuri.
Kinameendelea vizuri na lazima nikuletee hapa. Inabidi akija hapa pige Kiswahili kikweli kweli.
The last time hakuwa anaweza kusema inazungumza. Sasa hizi inatoka kabisa nazungumza hivi.
Vizuri.
Atakuwa anaweza kuzungumza pia. Humu umeongea sana Lodi rafiki yangu.
Bana, hebu niambie wapi kwanza umepaona pa kwanza. Hiyo sinazungumza jamani.
Ah, hata wale kutokana na muda nikianza kwenda line to line, sinajua huku tumetoka masaa mawili tushamaliza.
Jamani tutaikosa nani?
Kwa nikienda line to line. By the way, generally nafikiri ulichokiongea ndio kile ambacho watu wengi wanakihitaji. Kwa hiyo shout out kwa maono.
Ndio.
Unajua haya ni maono. Kuna sehemu umezikemea, unajua kuna sehemu kidogo umepiga spana kidogo.
Ndio kweli. Bana, naongea na taasisi kubwa.
Nimekuelewa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa
The only rapper ambaye anaongea na hizo taasisi jamani, lazima mnilinde.
Hapana, and nothing wrong kwenye song kwa sababu ni vitu ambavyo ni discussion ambazo zipo, yani zipo na sio mbaya, haujamwattack mtu yoyote, hujamuaccuse mtu yoyote kitu chochote.
Yeah. Yeah. Si ndio?
Ni vitu tu ambavyo vipo na tunavijua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji ni kukumbushana tu, au sio?
Si ndio? Chana, si ndio? Kweli.
Tunasemaje, kwa faida ya taifa.
Kwa faida la taifa. Si umeniona mzalendo mimi.
So let's go. Na hii hapa pia inapatikana kwenye ABCD, inaitwa Marashi. Bwana, naona humu umedrill bwana.
Bana, nimedrill huko mkubwa.
Sasa hii rafiki yangu inakuaje hii?
Niko uko hatari kabisa, unaona niko na Young King, Young Lunya, niko na Gosby, eh?
Hii Young Lunya yumo humu, Gosby. Naona Gosby hiyo style yake sasa hivi imemfit sana, nimekuwa nikimsikia akiitumia. Nadhani anapaswa aishi humo, na vijana wa sasa hivi wanazielewa hizi bwana, ndo wakati wao.
I say kabisa.
Kwa hiyo nafikiri
Bana, hiyo duniani la kuondoka hilo.
actually Gosby ni mtu ambaye alikuwa, nilishamwambia siku nyingi sana, alikuwa yuko mbele ya muda sana. Mwanzoni walikuwa wamuelewi, ila mimi nilikuwa namuelewa kinoma.
Sana.
Nafikiri katika watu ambao walikuwa namuelewa, yeye mwenyewe anaweza kukiri hilo kwamba alikuwa namuelewa sana, ingawaje katikati ali na majukumu naelewa na nini, is a family man now, kwa hiyo anaweza kuwa anapotea kidogo, lakini ni moja kati ya watu ambao wana talent kwa kiasi kikubwa sana.
Hata mimi. Kubwa sana. Hiyo chorus naomba watanisamee, hakuna msanii Tanzania ananipa hiyo chorus.
Serious?
Serious. Again, hiyo chorus ya Gosby.
Seriously? Yeah. Of course unajua kwenye hiyo style ni mbaya sana.
Wala sio tu ubaya, hakuna anayeweza kusogea hapo.
Kweli? Ah, mimi ugomvi na kuachia wewe na watu.
Niachie, nataka niwaone hao ili niwe nisi.
Na kuachia. Lord Eyez anasema hakuna mtu anaweza kumpigia chorus kama aliyompigia Gosby kwenye Marashi. Kwa hiyo ngoja tuone, na huu ugomvi na kuachieni, mimi yeye.
Niachieni. Niko pale mje mnipige. Mtu.
Oya. Bwana sio poa kabisa ise. Wala Lord, mimi nafikiri muda wetu ndio umekwisha kabisa.
Yeah.
Yani sasa hizi zimebaki dakika 2. Kwa hiyo hapa bwana, nadhani kama kuna kwa hii part 1 tumemaliza mwanangu.
Si ndio?
Nafikiri inabidi wao ndo waseme wakikutaka lini, waseme lini Lord arudi.
Waseme lini Waseme bana ongeeni na Kuvi bana, stori zangu ndo nimekata robo, tumekatisha muda untoshi.
Bado bado yeah.
Samanini nilichelewa. Kuvi Chaka, salute Jabir Saleh.
Bwana, na mimi nimefurahi sana leo tumekuwa na session poa sana Lord, na naamini kuwa watu watakuwa wamefunguka leo.
Bana salute nyingi.
Kuna vitu ambavyo yeah.
Tunaheshimu na tunajifunza vitu vingi kupitia wewe na unawakilisha sana chumba chako.
Shukrani sana.
Mpaka sasa sioni nani anaingia. Salute.
Bana, nashukuru sana.
Uko na chumba chako kwenye game, tafadhali tunaomba uendelee kutuhudumia, maana hiyo unahudumia kwa manufaa ya nchi na taifa kwa ujumla, manufaa ya bara letu la Afrika.
Nashukuru sana. Bila shaka. Yeah. Nafurahi kusikia hivyo bana.
EFM muziki unaongea. Thanks for having me, the Classic FM.
Yeah.
Woo wee.
Yeah. Bana, woof, hujamalizia.
Man. Woof.